Tuchangamke kuswali, lakini pia tuchangamke kufanya mambo mema mengine ambayo yanatakiwa yafanyike, kama ni mazoezi zaidi ambayo baada ya Ramadhani tuendelee kuyafanya. Lakini pia kwa kuwakumbusha, tuwakumbuke mayatima, wanyonge, wahitaji ambao wengine hawana tabia ya kuombaomba, na hao ndio wa kuwatafuta ili kuwapa kile wanachostahili kupewa, ili na wao wajihisi kwamba wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wajihisi kwamba ndugu zao wenye uwezo wanawatupia jicho. Haya ndiyo ya kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tusisahau kusoma sana Qur'an tukufu. Kusoma Qur'ani ndio wakati wake, ndio msimu wake. Waislamu tusiwe wavivu katika kufanya ibada, kwa sababu huu muda ni mfupi. Muda ni mfupi, maana yake tutatusali ni siku kama 15, yani funga yetu ayama maadudat ni siku kama 13 tu, kwa sababu sisi tunafunga mchana, hatufungi na usiku. Sasa ukihesabu vizuri unakuta ni siku 13. Kwa hiyo sio siku 20 na kitu, 28 wala 30, ni siku 13, kwa sababu tunafunga mchana, usiku tuna enjoy kula na kila kitu. Kwa hiyo tusiwe wavivu katika kufanya ibada ambazo zinatakiwa kufanywa usiku huu na kama ile ibada ambayo tunaifanya mchana ya kufunga.